Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati na za pekee kabisa kwa serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya jitihada kubwa za makusudi na kuhakikisha vijiji vyote vilivyokuwa havijafikiwa na umeme vimefikiwa ndani ya miaka hii mitatu. Wakati REA inaanzishwa, watu wengi na mipango hii ya uwekaji wa umeme vijijini, wengi walifikiri ni ndoto ya juu sana na pengine serikali inakuwa overambitious. Lakini kwa matokeo haya yaliyorekodiwa na REA ninaposimama hapa leo, ni mfano wa kuigwa, ni jambo la kupigiwa mfano, na kila binadamu mwenye akili timamu anapaswa kupongeza juhudi hizi. Kazi iliyofanyika ni kubwa, na ninatamani mtakapokuja tena mtuambie mapema, wakati mwingine tuwatembeze waone ile touch ya namna wahisani wetu waone walivyoyagusa maisha ya mwananchi mnyonge kule chini kwa kupitia umeme. Mmefika karibu karibu, lakini huko porini ambako hakukudhaniwa kungefikiwa umeme katika miaka 30 ijayo, leo hii kuna umeme na wananchi wanaenjoy uwepo wa umeme. Hospitali zetu zote kama mlivyoona kwenye zile picha, zote zina umeme na sasa kote wana uwezo wa kufanya operations. Lakini kumeibuka viwanda vidogo vidogo vya kusaga unga, vya kukamua mafuta, lakini uchanaji wa mbao na uuzaji wa mbao umeshamiri. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 wahisani wetu, mnafanya kazi kubwa. Na hapa kwa sababu ninazungumzia Kagera, lakini ninawawakilisha wakuu wa mikoa wenzangu, niseme tunatoa shukrani kwa niaba ya wananchi wote wa Tanzania. Niwahakikishie Energy Development Group members, kila shilingi mnayoitoa Tanzania kwa ajili ya umeme inafika kwenye umeme, na kila shilingi mtakayoitoa kwenye gesi niwahakikishie itafika kwenye gesi. Tunawashukuru sana, tunawapongeza sana na tunaomba muendelee kutusaidia.
Serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, huwa ndio tunafanya jambo hili la kusambaza umeme vijijini katika nchi yote ya Tanzania. Sasa katika kikao chetu hiki cha leo ni moja ya jitihada za kufanya tathmini ya mipango tuliyokuwa tumejiwekea katika mwaka huu wa fedha na tumetekeleza kwa kiasi gani, wapi kuna changamoto na tunajipanga vipi katika kutatua changamoto hizo ili tuhakikishe kwamba umeme unasambaa kwa wananchi wengi.
Mimi kama mwenyekiti wa bodi na nawapa pongezi Wakala wa Nishati Vijijini, na tutaendelea kuwaunga mkono Wakala wa Nishati Vijijini watimize azma yao iliyo mbeleni ya umeme kufika vijijini kote, umeme kufika kwenye vitongoji vyote, nishati safi ya kupikia kuweza kuwafikia wananchi wote wa vijijini na wa mijini. Manake ile haina cha watu wa mjini tu au watu wa vijijini tu, tunakwenda kote kote.
This is a big step towards providing access to reliable energy services, which is crucial for sustainable development. I strongly believe that sustainable development depends on communities having reliable, modern energy. Indeed, energy is essential for economic growth, social equity, gender equality, and protecting the environment. Ladies and gentlemen, I commend REA for its effort in supporting the transition to clean cooking and promoting the productive use of electricity. I'm eager to see greater private sector involvement in driving progress in the energy sector. Furthermore, I recognize REA's commitment to implementing rural electrification projects down to the hamlet level, which we are also supporting, which demonstrates their dedication to reaching even the most remote communities with essential energy services. On behalf of the development partners, the Rural Energy Subgroup, I would like to assure you of our commitment to supporting the government of Tanzania in its electrification efforts, promoting the adoption of clean cooking solutions and renewable energy technology, and facilitating the productive use of electricity for livelihood development.
Leo tuko Bukoba hapa kwenye kikao pamoja na washirika wa maendeleo ambao ni nchi wahisani pamoja na mashirika ya fedha ya kimataifa, ambapo kwa upande wa REA tunafanya kazi pamoja na Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo ya Ufaransa, Benki ya Maendeleo ya Afrika, serikali ya Sweden, serikali ya Norway pamoja na Jumuiya ya Ulaya. Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa sababu wana makubaliano na serikali kwa ajili ya kuwezesha ajenda ya serikali yetu kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa taifa hili anafikiwa na nishati ya kisasa. Kwa hiyo iwe umeme, iwe nishati ya kupikia na nishati nyingine zote. Kwa hiyo hii ni vikao ambavyo tunafanya nao kila mwaka mara mbili, na dhamira ya hii ni kwamba tunataka tuoneshe kwamba zile fedha wanazozitoa zinatumika wapi kupitia kwa bajeti ya serikali na misaada ambayo tumekuwa tukipata kwa wabia wa maendeleo. Wakala wa Nishati Vijijini mpaka hivi tunavyoongea, na tumetoa kwenye taarifa pale, umefanikiwa kupeleka umeme kwa asilimia 99.5 ya vijiji vyote nchini. Kwa zaidi ya vijiji 12,240 imeshapata umeme ambao ni asilimia 99.5 niliyosema, na hata hiyo asilimia 0.5 iliyobaki, wakandarasi wako saiti, vijiji vyote hivyo viko kwenye mipango na miradi mbalimbali, na matarajio yetu ni kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa maana Disemba, vijiji vyote vitakuwa vimefikiwa na umeme. Alkadhalika kwenye upande wa vitongoji, vitongoji karibu 33,000 vimeshapata umeme au viko kwenye miradi ya kupeleka umeme, na vijiji karibu 31,000 na kitu. Hivyo tumeanzisha mpango maalum sasa wa kuanza kuvifikia na wenyewe. Na mtakumbuka Mheshimiwa Rais alishatuambia kwamba sasa mmemaliza vijijini, ongezeni kasi ya kupeleka umeme vitongojini, na hilo kwetu sisi ni agizo kubwa sana. Kwa hiyo tumeanza program hii inaitwa program, sio mradi. Kuna tofauti kati ya program na mradi. Program ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000. Katika vitongoji 31 vilivyobaki tunaanza na vitongoji 20,000, na mpaka hivi ninavyoongea vitongoji 4,020 tayari vimeshaingizwa kwenye mpango. Kwa hiyo wakandarasi wako wanatekeleza mradi. Kwa hiyo tuna vitongoji 16,000, na mwaka huu pia tutakuja na mradi mwingine wa vitongoji 4,000 ambao utatekelezwa ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo ukijumlisha na vile unapata vitongoji 16,000 ndani ya miaka mitatu. Hiyo ndio matarajio yetu na ndio mipango yetu na ndio dhamira yetu, na tutafika huko.